Tenera, Rajab Zahir, Abdul Juma, jaribu kuangalia Mrisho Ngassa, Msuva Simon, Ngasa tena, weka pale Hamisi Tambwe.
Offside. Offside, mshika kibendera alikuwa amenyanyua kibendera chake mapema kabisa wakati Mrisho Ngassa anatoa pasi ile. Hapo ndio kwenye, lakini ukiangalia mstari mpira ulikuwa ushatoka mguuni wakati Tambwe anaondoka.
Kitu ambacho ndio mapungufu hayo ambayo naweza nikasema ni madogo madogo, lakini pia kwa muda mwingine unaweza ukatafsiri ni mapungufu makubwa kulingana na hali ilivyo na waamuzi wetu. Sasa mapungufu haya pia naweza akawa anachangiwa na maandalizi.
Nadhani hilo TFF pamoja na chama cha waamuzi watalifanyia kazi mwakani ili kuwe na waamuzi ambao wanaenda sambamba na mpira.
Mara nyingi sana offside za soka la Tanzania, mchezaji akiwa peke yake tu inakuwa ni offside. Simon Msuva, Mrisho Ngassa, weka pale, hatari, ni goli.
Hamisi Tambwe ni sekunde chache tu amekataliwa goli lake, lakini sekunde chache baadaye Hamisi Tambwe anapokea pasi kutoka kwa yule yule Mrisho Ngassa na kuandika bao la pili kwa Dar es Salaam Young African dakika ya 14 ile goli limeingia. Dakika ya 14 goli limeingia, goli la pili kwa upande wa Dar es Salaam Young African, mfungaji akiwa Hamisi Tambwe.
Kasi ya Mrisho Ngassa inaisaidia sana safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans. Angalia jinsi alivyokwenda, akajaribu kuangalia kwa umakini ndani pale na akaweka pasi nzuri ambayo imemwezesha Hamisi Tambwe kufunga goli la tatu ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini goli lake la nne msimu huu.
Na unaangalia jinsi Salum Kanoni akikutana na mwenzake Ngassa. Kama unakumbuka Ngassa ni mchezaji zamani wa Kagera Sugar, na wamekuwa wakichuana na Salum Kanoni wakati Ngassa akiwa na kasi ya ajabu na Simba Sports Club na Young African, na wakati wa Kanoni akichezea timu ya Simba.
Mashabiki wakianikiza huyo ni Hamisi Tambwe, nikisema kwamba amefunga goli la tatu ndani ya Dar es Salaam Young Africans na la nne msimu huu, kwa maana na magoli manne ndani ya msimu, goli moja akifunga akiwa na Simba Sports Club. Kumbuka aliweza kufunga bao katika mchezo wa